Unaamini ndumba zinafanya kazi katika mpira? Kama ndio au hapana? Mwangalie vema mchezaji wa Lipuli FC Seif Karie mapema kabla mchezo anaenda anatupia ndimu ndani ya goli. Kile kinachoaminika ni kukata steam za ndumba za timu ya upinzani. Umeweza kumshuhudia akiwa na kipande cha ndimu taratibu pale na akaenda kukimalizia kwa mguu kabisa. Na baada ya hapo tunaona matokeo yanakuwa ni 2-1.
Seif Abdalla Karie, wakati ukiingia uwanjani mara ya kwanza kabisa ulisujudu chini kuonesha kwamba unamwamini Mungu, lakini baadaye kabla mpira hujaanza ukaenda kwenye goli, kwenye moja ya magoli ya uwanjani na kuonesha ishara fulani kama ni ushirikina. Hivi vitu viwili vinakwendaje? Na inaonekana baada ya mechi wakati mpira umeanza ulikosa nafasi nyingi za wazi, huone kama ulichanganya mambo na ikakutokea matatizo hayo?
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kutujalia kucheza mechi salama usalimini na kupata ushindi. Ila mimi ninachoamini kwamba hamna imani ya kishirikina ambayo yote iliyotumika. Mimi napenda kusema kwamba sio imani ya kishirikina, ila nimejitia confidence baadhi ya kufanya vile, baada ya kuchukua mpira kwenda kuscore, sio kama ni imani ya kishirikina. No, yani kujipa matumaini alimradi ya kuweza kufanya kazi, sio kwamba imani ya kishirikina. Hatuwezi kuamini ushirikina kwa sababu ushirikina sio ndio unaocheza.
Ile sujudu ulioifanya mara ya kwanza kabisa ilikuwa haitoshi,
Ile inatosha, lakini sio kama nimefanya kitu kama kitendo cha ushirikina, no. Nilichukua mpira kupasia nyavu. Kuchukua mpira kupasia nyavu sio kitendo cha ushirikina, ni kujitia confidence kwamba mimi naamini leo nafunga.
lakini haukuwa mpira, ilikuwa vitu vidogo kama vindimu au vitunguja fulani hivi ulivirusha juu ndo kikagoma, alafu kwa kitumbukiza kwa nguvu. Vile vitu gani vilikuwa?
Hamna, sio ndimu wala sio kitu chochote cha ushirikina.
Ilikuwa nini?
Sio kitu chochote. Yaani nilikuwa mimi nakumbuka mimi nilipiga mpira nikascore basi. Ila pale kama kulikuwa kuna kitu, ni kitu ambacho labda kilikuwa cha mbao, ndo nikawa nimekihofia nikasema, hichi kitu mbona kipo kwenye goli? Kwa sababu wenzetu wanaamini mambo ya kishirikina. Kama uliona hii mechi kabla inaanza, mtu wao alikuja sasa tunafanya warm up, kuna kitu alitia huku kwetu. Sasa mimi nilivyoenda huku, nimeenda kusema kwa sababu hichi kitu mbona kipo hapa, ndo mimi nikaenda kukitoa. Kile kitu kilikuwa sio kama kilikuwa chetu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.